What's up, what's up, my nigga? It's your boy Hagidi Show, the number one shows hapa nchini Kenya, na kila siku tunasemanga tu mambo ni mdogo mdogo, mambo ni mosmos. Na kama bado hujasubscribe to my YouTube channel, make sure umekuwa the number one to subscribe for you to watch my videos. Natakuwa nakuletea udaku baada ya udaku kila wakati. So hivi basi pale tumeona ya kwamba pale Willy Paul ametishiwa na TZ ya kwamba akifika tu 2025, ambaye ni hii huu Disemba 2025 hii ikiisha, hii Disemba ikiisha, kama baada ako hai, basi Willy Paul atakuwa Willy Paul. Yaani wana Tanzania wamemtishia. Kwa sababu gani wamemtishia? Kwa sababu ya ile itilafu ambayo ilifanyika pale katika kongamano ambayo wakina Diamond pale wakiwa na wasanii wa TZ wakiwa na Rayvanny pale na Zuchu walivyokuja kufanya nini? Kuperform pale, lakini Willy Paul alikataa, na Willy Paul akasema tu ya kwamba hata sisi wasanii wa Kenya nafaa tuheshimiwe. Sisi wasanii wa Kenya nafaa pia sisi tuheshimiwe, kwa sababu hapa ndio nyumbani, sisi ndio tunakaribisha wasanii wengine. So hivi basi naye ametishiwa pale na mmoja wa managers pale wakuu ambao ni pale TZ ambao wako katika WCB. So hivi basi mnavyoona pale ya kwamba ni Willy Paul anatishiwa maisha zaidi. Amesema, ameambiwa tu ya kwamba akifika 2025, akifika tu 2025 kama bado, akifika tu 2025 kama bado ako hai, basi yeye atakuwa ni Willy Paul. So my guys, at the comment section pale, hebu mtueleze kama mafans wa Hagidi Show, mtuambie is it right hawa wana TZ wanatishia Willy Paul? Wamesema tu ya kwamba Willy Paul hatafika 2025. So wanatishia Willy Pozee, and Willy Pozee ndio Simba, yeye ndio Simba, yeye ndio Simba wa nini? Yeye ndio Simba wa Kenya. So Willy Paul alijaribu tu pale kutetea nini? Kutetea wasanii wa hapa nchini Kenya. So my guys, my guys, make sure tu umesubscribe at my YouTube channel pale. Alafu jinsi mnavyotuona my guys, mambo iko tena fresh zaidi pale. Ukiona pale ni Willy Pozee na mnaona tu ya kwamba Willy Pozee sasa ametishiwa nini? Ametishiwa maisha zaidi. Ameambiwa tu kwamba Willy Paul ukifika 2025 labda mimi sio Mwijaku. Which means hawa watu wanataka kumaliza Willy Paul there. Na in case anything happens to Willy Paul, watu wa Tanzania will be answerable. Watu wa TZ watakuwa answerable. So Diamond Platnumz pale wako na chuki sana na Willy Pozee. Hii? So hivi basi ndio maana wamemtishia Willy Paul kwa sababu Willy Paul ni mkali. Willy Paul inasemekana ya kwamba yeye anatoa ngoma hit after the hit na message za ngoma zake ni safi tena zaidi. So mnavyoona tu pale anatishiwa nini? Anatishiwa maisha tena zaidi. So my guys, my guys, pale at the comment section make sure umecomment pale useme is it right? Wana TZ wamefanya kitu cha maana ama kitu mzuri kweli kutishia msanii wa Kenya, msanii ambaye anatambulika Kenya mzima na pia nje ya Kenya ambaye ni Willy Pozee. Amefanya kolabo mingi sana. Willy Paul amefanya kolabo akiwa pale na Rayvanny, amefanya kolabo akiwa pale na Nandy, amefanya kolabo pale akiwa na Harmonize, ngoma kama vile Pilipili, amefanya kolabo akiwa na Alikiba pale, amefanya kolabo na Khaligraph Jones the Papa Oji. So amefanya makolabo sana mingi zaidi pale hapo hapo na wasanii wakubwa zaidi hapa nchini na pia outside the country. So Willy Paul anaheshimika sana. So mkisema tu ya kwamba yeye mnamtishia maisha ya kwamba atafanya nini? Atauliwa. So we never know. So guys, my guys, Diamond, tukiona pale pia Diamond pale anafanya ako na brand yake, amejulikana sana kimziki, lakini Diamond and the WCB inafaa saa hizi sasa akuwe anaheshimu nini? Anaheshimu wasanii wa Kenya, akuwa anaheshimu Willy Pozee, akuwa anaheshimu msanii yote ambaye aka hapa nchini Kenya. Unapokuja Kenya inafaa unakaribishwa na wasanii wa Kenya. Haistahili wewe kama msanii ambaye ni wa Kenya unakaribishwa na mtu ambaye anatoka pale nje. So make sure tu pale guys, At the comment section, eh? So hivi basi mtaona tu ya kwamba Diamond Platnumz wakiongozwa na ma WCB wote wanafanya jambo ambayo si mzuri, ambayo si vyema tena zaidi, kumtishia msanii wa Kenya, msanii ambaye anajulikana zaidi, ambaye ni the Willy Pozze. Hey, mambo itakuwa imechemka kuchemka. So Wakenya watapata hii habari. So nyinyi kama wana WCB kiongozwa na Diamond kiongozi, mmeshatoa maamuzi ya kwamba Willy Pozze asifike 2025, eh? So nyinyi anything that will happen to Willy Paul, the Tanzania ambayo wakiongozwa na Diamond, mtakuwa answerable about the killing of Willy Pozze, ama kile ambacho kitamtokea Willy Paul, nyinyi wote mtakuwa answerable. Na my friend, it will be terribly. So at the comment section pale guys, enda pale comment, utuambie mambo iko namna gani, mambo iko vipi, wewe unafikiria aje? Umeona maamuzi ya wana TZ ni mzuri sana, ama wewe umeona maamuzi ambayo imetolewa kwamba ambayo Willy Paul kama atafika 2025 ama ni vipi, eh? Unajua mtu akikuambia hautafika 2025, that is assassination or killing, ama unataka kumfanyia uchawi fulani ili afanye nini, ili asifike the 2025. Na Diamond Platnumz na group yake yote watakuwa answerable. They will be answerable. Anything that will happen to Willy Paul, anything that will happen to the life of Willy Pozze, every artist that is in Tanzania will be. So my guys, pale at the comment section, hebu enda tu pale comment, tuambie, ambia mafans what is your take on, what is your view on pale at the comment section, utuambie hii mambo inaenda namna gani. Unaona hawa watu wanafanya the right thing or the wrong thing, na what is your point of view, okay? Jaribu tu kuona hii mambo iko namna gani, okay? The WC Willy Paul is an artist, Kenyan artist ambaye ameheshimika sana hapa nchini Kenya, na mkimwambia kitu kama hiyo, so hiyo ni kama kutishia mtu maisha. So this is not good, this is not good. So pale at the comment section my guys, mwende pale mcomment na tuone vile mambo iko. So Diamond Platnumz and his team, his whole team, yeah? If anything happens to Willy Paul, you will be all answerable. Na mkumbuke ma Gen Z hapa Kenya tuko na ma Gen Z, Generation Z, na mliona jinsi ambayo the Generation Z walifanya hapa mpaka wakaingia mpaka to the parliament, eh? So mjua kwamba mkifanyia kitu Willy Paul, ma Gen Z wote, sisi kama the Generation Z wote watafanya nini? Watakuingilia Tanzania na mtaona moto nyinyi WCB. So pale at the comment section my guys, enda pale ucomment, uniambie mambo itakuwa vipi, eh? Hii mambo iko aje, eh? Willy Paul is an artist mwenye amejulikana across the country, across the world, and he should be respected. So pale sisi tunaona tu ya kwamba Willy Paul inafaa saa hii sasa akuwe na security yake, akuwe na security tight, akuwe na watu ambaye wanamlinda, okay? Because Tanzania wameshamtishia maisha na wamemtishia tu maisha kwa sababu ya kwamba yeye anafanya nini? Yeye alizuia Diamond kufanya nini? Kuperform kabla yeye. Lakini tumeona ya kwamba Willy Paul, watu wengi wanasema kwamba he did a good thing. That is what Willy Paul should do, and Willy Paul should be supported in any way. So pale at the comment section, make sure umeenda kucomment, then don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't. So just enda pale, finya kengele, you subscribe, you like, share na comment, and God will bless you. Subscribe to my YouTube channel, finya kengele. Nitakuwa nakuletea maudaku baada ya maudaku. Every information, every news that you want, that you need, I'll be giving you in appropriate. So for you to be the first one to be notified, for you to be the first one to be notified, finya hiyo kengele.
Subscribe pale chini, finya kengele, then God atafanya nini? God atakubless.